Anayosema kabakwa, yeye anakuwa kama shahidi namba 1. Lakini serikali haiweki wakili kumtetea huyu mtu, na kifungo chake kinakuwa ni miaka 30, haipungui chini ya miaka 30, miaka 30 hadi maisha, kutokana labda unashtakiwa umembaka mtu mwenye umri gani, kuanzia mtoto mdogo mwenye miezi mpaka miaka 17 ni maisha gerezani, unafungwa maisha yako gerezani. Au labda mnatumiwa watu wawili, mmembaka mtu mmoja, amfungu 30, mnafungwa kifungo chako, yaani maisha yako yote gerezani mpaka kufa kwako. Sasa mimi naomba serikali endapo wataangalia sheria hizi zinazotuongoza, basi waongeze ina sheria hii, yaani waiongoze hii sheria hii. Mimi nawaomba sana, ya mtuhumiwa wa kesi ya ubakaji awekewe wakili na serikali.
Awe na wakili.
Asilimia kubwa sana sisi tunaopata kesi hizo hatuna uwezo kumweka wakili, tunamlipa kitu gani? Na familia zetu tumetoka huko duni kuja kutafuta 120,000 huku mjini, na 120,000 vile vile inatupelekea mpaka tunakuja kupata kesi. Mimi naomba sana serikali, yaani kwa hili naomba sana waangalie kwa jicho la tatu. Hii kesi ya mauaji ndio, lakini sasa unakuta mtu kaua bila kukusudia, anafungwa siku 14 hadi miezi 6 na anawekewa wakili. Hii kesi ya ubakaji mtu unafungwa miaka 30 hadi maisha, yaani haufungwi mwezi wala siku, lakini hawekewi wakili. Hii sehemu hii kusema kweli kabisa
Si haki.
inasikitisha sana, japo kuna baadhi ya mahakimu wanasema eti iwe fundisho kwa watu wengine. Haiwezi kuwa fundisho hapo tena, kwa sababu haiwezi kuwa fundisho. Unakuta yule mtu mwingine anasema kabakwa, kumbe hajabakwa, akatengeza tu kwa ajili ya faida zake yeye mwenyewe. Sasa haiwezi kuwa fundisho tena kwa mtu mwingine. Na kitu kingine, nawaomba wasikilizaji mnaonisikiza hapa, nataka na niwakumbushe, kuna watu wanasema washa kunisikiza kwenye redio, lakini sasa kuna kitu kimoja mimi leo nikiwa naomba watu waweze kufahamu. Hapa kwa Babu Seif mpaka sasa hivi nimeshahojiwa, yani akiunganisha anapata hata masaa 4. Lakini sasa kwenye redio unakuta redio imeanza labda saa 5 asubuhi ndo naanza kujielezea, kuna matangazo, kuna hivi. Sasa kuna mwingine sasa unakuta hajawasha redio wakati mimi naongea, kama kawasha redio kanikuta mimi niko katikati, mwingine hawezi kuelewa kitu gani nimekizungumzia. Ndio unakuta mtu ananipigia simu ananiambia naomba unisimulie. Sasa nikawa siwezi kuwasimulia kila mtu, ndio maana nikatafuta Babu Seif nikamuelezea, nikampa tu kichwa cha habari, yani jinsi nilivyomsimulia Babu Seif ndio jinsi nilivyosimulia kwenye redio. Yaani hata mengine Babu Seif kaja kuyajua wakati nimeshafika hapa kwake na kuanza kufanya naye interview. Sasa mimi nikiomba tuweze kuwa waelewa, na kuna mataifa mengine walikuwa hawawezi kunisikiza mimi kwa sababu kule haziwezi kufika hizi frequencies za redio za kawaida za hapa ndani. Sasa hata ukikuta history yangu Babu Seif kaiposti yeye, labda kuna mtu mwingine kainini hivi, sio kitu kibaya, kwa sababu watu wanahitajika wapate elimu zaidi ili waweze kujifunza. Na kitu kingine nachowaomba mimi ni mtoto wenu, nachoomba mimi kama nilivyoeleza mara ya kwanza, mimi mpaka leo hii mimi niko na mzazi mmoja ambaye ni mama yangu. Baba yangu mimi alifariki nilipo darasa la 3. Na kitu ninachoomba mimi mpaka sasa hivi kwanza sina makazi, japo kuna nipo nalala kwa rafiki yangu kwenye sofa, lakini sina makazi, nipo nalala sebleni na sina kazi yoyote mpaka sasa hivi. Sasa kitu ninachoomba mimi muweze kunisapoti niweze kupata hata msingi niweze kufanya hata biashara ya nguo za mtumba. Nitafurahi sana. Na yani najua nikipata hela basi nitachukua hata chumba kule kwetu Mbagala kule Chamanzi kuna vyumba vya shilingi 20,000 20,000. Nitapata hata chumba, hata nikipata godoro hivi used nikilitandika pale, na huko nafanya biashara yangu ya nguo za mtumba, na mimi Nije siku moja nije kumsaidia mama yangu. Hiyo mimi ndio ombi langu, nawaomba sana, naomba sana muendelee kunisapoti. Na mimi najua kabisa sio kwamba kila mtu anisikiliza labda atakuwa na uwezo kunisaidia. Hapana, hilo najua. Unaweza tu hata ukanitafuta kwa ajili ya kunipa ushauri, nitapokea ushauri wako. Na kipindi kuna redio fulani hivi nilitoka, kuna mama mmoja hivi alijitokeza kwa moyo wake wote kabisa kwa ajili ya kunisaidia, akaniambia mimi nataka nikusaidie ili uende kufanya kazi nje. Akaniambia mimi niko Europe lakini hizo kazi ziko huku huku, uweze kufanya kazi nje. Sasa nataka hapa nilipo niweze kukuunganishia upate passport. Nikamwambia sawa. Mimi cha kumwaminisha yule mama ili asije akaona akanitumia hela labda nikala. Nikaa basi utoka yeye niunganisha naye basi ndio utamtumia hela. Akasema mimi hela nitakutumia wewe mwenyewe ili ukakate passport. Ukila basi Mungu atakuhukumu. Nikamwambia sawa. Akanitumia hela, akaniunganisha na yule askari wa uhamiaji kwa ajili ya passport. Nikaenda pale nikaandikisha, nikaambiwa niende na kiapo cha baba kutoka baba amefariki, nikaandikishwa, nikaambiwa NIDA ya mama. Tukapiga simu kijijini, tukatumiwa NIDA, tukatumiwa NIDA copy, tukatoa copy tukapeleka barua za sikiza mitaa, tukaamba NIDA, tukachukua mwezi wa 3. Lakini kila nikienda ikawa kuna mvutano baina ya mimi na yule wahamiaji aliokuwa ameniandikishia. Imeenda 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 imeenda, mimi nikawa sina ni sijapata ile passport. Sasa juzi hapa wakati nafanya interview na Babu Sefu, nikamuelezea, nikamwambia mimi kuna mama aliniunganishia kwa ajili nikapate kazi, lakini mpaka leo sijapata passport, na kule kazi yenyewe kule sasa wamesha kwenda vijana wengine, mimi nimechelewa. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Ulishalipia kila kitu? Kama nishalipia kila kitu, lakini passport nimekosa. Akasema basi mimi kuna mskari namfahamu, nipe risiti yako nimpigie. Nikampa risiti, akampigia, akaangalia majina yangu kule, akaniambia niende nikachukue. Siku ni Alhamisi ile.
Ilikuwa Alhamisi yani.
Nilivyoenda siku ya Alhamisi, Mungu mwenyewe ameleta heri zake kweli, pasipoti imepatikana. Pasipoti ni hii hapa, hii pasipoti imepatikana. Nachowaomba ndugu zangu, kama umeona chance ya kazi nchi yoyote ile, mimi nipo tayari. Hata siwezi kujutia kusema ati nikenda kutafuta kazi sehemu yoyote nje ya Tanzania kwamba eti yatanikuta mabaya zaidi. Najua hiyo ni mipango ya Mungu. Kama Mungu alipanga nitapitia tena kwenye njia mbaya zingine, basi sawa, lakini sitokuwa na hofu ya kwenda kufanya kazi sehemu yoyote ile kwa sababu tu ninataka nipate baraka za mzazi wangu, nije kumsaidia mzazi wangu ili aone kwamba yule mtu ule niliokuwa namlilia kipindi yupo gerezani, nilikuwa namlilia Mungu ili aweze kumfanyia baraka zote ili aweze kutoka. Basi alikuwa mtu sahihi. Nisije tena nikawepo tu sina msaada wote na mama, nikawa kama kituko kwake, akaanza kunilani. Iko kitu mimi kusema kweli kabisa nisikihitaji. Na kitu na ushauri mwingine vile vile na napenda kuwashauri tena hapa, mimi nataka wewe msikilizaji utambue jela haifundishi. Yule anaosoma zile nguo za jela zimeandikwa magereza urekebishaji, zile wameandika tu, mimi nachukulia kama maneno ya siasa, lakini jela haifundishi. Kama uliingia kwa kosa la makusudi, ukiingia mule labda la wizi au la nini, utazidi kupanga plani zaidi za kwenda kuiba, utojifundisha. Ingekuwa jela inafundisha, basi hata wale wafungwa wale wasingekuwa wanarudia mara, yani wasingekuwa wanarudia zaidi ya mara moja. Kuna mwingine unakuta 2005 karudia, 2007 karudia, 2010 karudia, 2011 karudia, mpaka 2024 anarudia gerezani.
Pale pale. Na kabla kuendelea mbele kidogo, turudi nyuma pale endapo ulishatoka tayari. Nitakuja kuuliza swali jingine kuhusu bosi wako ilikuwaje, kwamba yule mzee aliyekusaidia kuandika rufaa, je, mliweza kuonana naye na ulionana naye kivipi na mlijuana tena baada ya kuwa yeye alitoka jela au alikuwa bado yuko jela?
Hapo hebu tuhadisie hichi kipande kidogo tupate kufahamu na wadau wajue kwamba je, na wewe katika kutoka yule mtu alitoka ndani au alikuwa bado yuko ndani ya jela?
Asante sana Yusuf kwa kunikumbusha hilo, maanake ilikuwa lishanitoka. Asante kwa kunikumbusha.
Mm.
Wakati niko kwenye redio fulani hivi, tuwezi kuitaja jina hapa, ni vyombo viwili tofauti.
Mm. Mm.
Pale wakati naelezea na nilikuwa namshukuru yule baba kwa kunisaidia kuniandikia rufaa pasipo shilingi 100 yangu kuitoa mfukoni, japo ilikuwa sina hiyo shilingi 100, akanisaidia kwa moyo wake wote. Tena alinisaidia kwa niaba ya Mungu mwenyewe, alikuwa anasema na kusaidia kwa niaba ya Mungu. Niko kwenye ile media nikataja majina yake yote, maana anaitwa Paulo Jonas Igogo. Nilipotaja yale majina, nimekaa hivi kama siku mbili tatu hivi, nikaona napigiwa simu usiku. Habari yako? Salama, na sauti ya mwanamke, ya mama. Salama. Mimi nikisikia sauti tu ya mtu mkubwa lazima nimwamkie. Nikamwamkia. Akaniambia mimi ni jaji, niko mahakama kuu, mahakama ya ardhi huko Dar es Salaam. Nikamwambia ndio. Nikamwambia tunaweza tukaonana kesho. Nikamwambia hebu nieleweshe vizuri kwanza, kusema tu mjitambulishe ndivyo tuonane tu hivi itakuwa sio rahisi. Yaani nikawa niko nafsi yangu bado iko na uoga. Nikaweza isije ndio kama jaji wale wale labda wamemtuma tu mtu ili rufaa yangu ile labda imekataliwa nirudishwe gerezani. Nikaambia hebu tuongee kwanza, tushaelewana sisi tukaonana. Akasema sio na hofu, mimi nimesikia umemtaja ndugu yangu kwamba amekusaidia. Yule mimi ni ndugu yangu, mtoto wa shangazi yangu, nini ni binamu yangu. Nikaambia kama hapo sawa tutaonana. Pale sasa nikawa niko na moyo jasiri, nikasema kwa vile kashaniambia hivi, hata kama likitokea lingine tofauti na hili, najua mimi nimeendea hili.
Mm. Mm. Mm.
Akasema sawa. Fika siku ya pili yake akanipigia simu. Nikama ndo niko nataka niende nikapande daladala. Akasema basi usipande daladala utachelewa, maana saa 6 mimi naingia kwenye kesi na kwenda kuongelea kesi. Chukua pikipiki hapo hadi ukifika hapa mimi hela yako nitakurudishia. Nikamwambia hapa nipo sina hela mfukoni. Akasema sawa, akanitumia nauli. Kutuma hela nikatoa, nikachukua pikipiki pale paka posta. Fika posta nikampa hela yake. Nikafika pale mapokezi pale alipo askari, nikaandika majina yangu, nikamwambia na shida na mheshimiwa jaji fulani. Ila askari akaniangalia, shida gani? Nikamwambia yeye ndo kaniita na shida naye. Nikampigia simu mwenyewe jaji yule, nikampa yule askari, akasema yeye mruhusu apite. Nikaenda paka pale hapa nikaongea naye, akaniuliza, wewe ulikuwa mwaka gani, changamoto umeipata na ulitokea kijiji gani? Nikamuelezea, mweza kumuelezea, nikamwambia. Sasa akaniuliza tena, akaniuliza, sasa huyu ndugu yangu mimi kwa sasa hivi ipo gereza gani? Maana yake mimi ni si unaona hapa, maana nilikuta ameshika gongo, mguu wake unamsumbua, alipata ajali kwenye gari. Kaniambia mimi mwezi ulioisha ndio nimerudi India. Mwaka mzima nilikuwa nipo kwenye matibabu India, ndio nimerudi hapa mwezi uliopita.